Sana hapa.
Nasema wamecheza vizuri, kila mmoja ameona, na ninachosema wachezaji wote wa Simba wametekeleza majukumu yao vizuri, wametekeleza majukumu yao sawa sawa, na ndio maana wana Simba tumekubali, tunarejea nyumbani. Yaliyopita si ndwele, tugange.
Ubaya. Tunakwenda kwenye nafasi ya tatu, mshindi wa kesho kutwa dhidi ya Coastal Union. Nini ambacho unakiona kwa timu yako ya Simba?
Ni mechi ya kawaida na ni mechi ambayo kama tuliocheza leo tutaheshimu, kwa sababu utaratibu wa mashindano anatakiwa ucheze. Kwa hiyo mimi naamini tutakuja, tutacheza na tutafanya vizuri inshallah.
Msimu huu matarajio yako ni nini kwa timu yako unavyoiona?
Matarajio makubwa, matarajio makubwa na ufahari na ile nani ya Simba inarejea. Ubora wa Simba unafanyaje? Unarejea. Isike.
Naam.
Hii timu ina miezi wiki tatu. Waandishi wa habari mlikuwa shahidi. Ina wiki ngapi? Ina wiki tatu. Performance iliyofanyika kwenye pitch nyinyi mmefanyaje? Mmeiona. Na ndio maana wana Simba wanakubali nini? Matokeo. Ukiwaambia ubaya, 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 ubaya.
Kisugu, wachezaji wangapi wa Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamecheza leo wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans first 11?
No comment.
Okay, tumeona on target zimepigwa tatu za Simba, ukiangalia Young Africans tatu. Katika on target tatu ambazo Simba kapiga, hajapata goli hata moja. Unafikiri kuna shida gani kwenye finishing?
Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu zaidi. Ni jambo ambalo linahitajika kumwachia mwalimu zaidi, kwa sababu mwenye jukumu la kuangalia nani cha kurekebisha katika pitch ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu tumwachie endelee kufanya kazi yake, na nina imani kwamba kila jambo litakwenda vizuri, litakwenda sawa sawa.
Bwana Kisugu, squat Kisugu bado kuna jambo nataka niambie. Nataka niambie, mchezo tatu mtawalia Simba anapoteza kwa Yanga. Mfululizo hii haijawahi kutoka kwa kirahisi rahisi. Kwenye ligi mara mbili, ngao ya jamii mnapoteza. Kwa sasa Simba ni kibonde kwa Yanga.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Viko vitu vingi sike, si wakati wa kuvizungumza, tutafutane. Lakini Simba leo mmeiona. Leo jiulizeni wana Simba kwa nini wanafungwa na watani wao bado wana enjoy, bado wana furaha. Kwa nini?
Kisugu.
Kwa nini?
Wameridhika na uwezo wa timu yao, performance ya timu yao imewaridhisha, na ndio maana kila mmoja anafanyaje, ana enjoy. Isike timu ina wiki tatu hii, ina wiki tatu.
Sasa wiki tatu tu Mwijaku kaweka mke wake huko.
Swala la Mwijaku atajibu Mwijaku.
Okay, Kisugu, kwenye pitch Simba umesema kwamba anacheza vizuri.
Ameweka mke.
Kwenye benchi la ufundi au kwenye uongozi huku, unafikiri labda kuna kitu chochote ambacho labda kinaendelea?
Hakuna chochote zaidi ya kuendelea umoja uliopo katika Simba tu, kwa sababu sasa hivi Simba yote unapozungumza dunia mzima wana slogan yao Simba nguvu moja, na nguvu moja nafikiri umefanyaje, umeiona. Kwa hakuna chochote kinachoendelea zaidi. Sisi mashabiki tuendelea kuwapa support wachezaji wetu, tutaenda kuwapa support management ya Simba ambayo uko chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Tuchukue nafasi hii, tunampongeza kazi aliyofanya kubwa, sajili iliyofanyika imeonekana leo. Waandishi wa habari mlikuwa mnasema mjaiona Simba, mmeiona Simba. Tumeiona. Ina wiki ngapi?
Nakusikiliza.
Ina wiki ngapi?
Tatu. Bwana kesho tuje tusije.
Join waandishi wa habari. Mimi nafikiri kesho tutazungumza vizuri station. Join station kesho tuzungumze.
Mashabiki wameenjoy eh?
Umeenjoy.
Marefu wa Tanzania tu leo ndio kulala vizuri eh? Mambo ya hatari unacheka Kasugu, Kasugu asikimbie ndugu yangu.
Nani ya Simba inarejea. Ubora wa Simba unafanyaje? Unarejea. Isike. Hii timu ina miezi wiki tatu. Waandishi wa habari mlikuwa shahidi. Ina wiki ngapi? Ina wiki tatu. Performance iliyofanyika kwenye pitch nyinyi mmefanyaje? Mmeiona. Na ndio maana wana Simba wanakubali nini? Matokeo. Ukiwaambia ubaya, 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 ubaya.
Kisugu, wachezaji wangapi wa Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamecheza leo wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans first 11?
No comment.
Okay, tumeona on target zimepigwa tatu za Simba, ukiangalia Young Africans tatu. Katika on target tatu ambazo Simba kapiga, hajapata goli hata moja. Unafikiri kuna shida gani kwenye finishing?
Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu zaidi. Ni jambo ambalo linahitajika kumwachia mwalimu zaidi, kwa sababu mwenye jukumu la kuangalia nani cha kurekebisha katika pitch ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu tumwachie endelee kufanya kazi yake, na nina imani kwamba kila jambo litakwenda vizuri, litakwenda sawa sawa.
Bwana Kisugu, squat Kisugu bado kuna jambo nataka niambie. Nataka niambie, mchezo tatu mtawalia Simba anapoteza kwa Yanga. Mfululizo hii haijawahi kutoka kwa kirahisi rahisi. Kwenye ligi mara mbili, ngao ya jamii mnapoteza. Kwa sasa Simba ni kibonde.
Kwa Yanga.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Viko vitu vingi sike, si wakati wa kuvizungumza, tutafutane. Lakini Simba leo mmeiona. Leo jiulizeni wana Simba kwa nini wanafungwa na watani wao bado wanaenjoy? Bado wana furaha. Kwa nini?
Kisugu.
Kwa nini?
Wameridhika na uwezo wa timu yao. Performance ya timu yao imewaridhisha. Na ndio maana kila mmoja anafanyaje? Anaenjoy. Isike timu ina wiki tatu hii. Timu ina wiki tatu.
Sasa wiki tatu tu Mwijaku kaweka mke wake huko.
Swala la Mwijaku atajibu Mwijaku.
Okay, Kisugu kwenye pichi Simba umesema kwamba anacheza vizuri.
Ameweka mke.
Kwenye benchi la ufundi au kwenye uongozi huku, unafikiri labda kuna kitu chochote ambacho labda kinaendelea?
Hakuna chochote zaidi ya kuendelea umoja uliopo katika Simba tu, kwa sababu sasa hivi Simba yote unapozungumza dunia mzima wana slogan yao Simba nguvu moja, na nguvu moja nafikiri umefanyaje, umeiona. Kwa hakuna chochote kinachoendelea zaidi. Sisi mashabiki tuendelea kuwapa support wachezaji wetu, tuenda kuwapa support management ya Simba ambayo uko chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Tuchukue nafasi hii tunampongeza, kazi aliyofanya kubwa, sajili iliyofanyika imeonekana. Leo waandishi wa habari mlikuwa mnasema mjaiona Simba, mmeona Simba. Tumeiona. Ina wiki ngapi?
Nakusikiliza.
Ina wiki ngapi?
Tatu. Bwana kesho tuje tusije.
Join waandishi wa habari. Mimi nafikiri kesho tutazungumza vizuri station. Join station kesho tuzungumze.
Mashabiki wameenjoy eh?
Marefu wa Tanzania tuwataki
Leo tunakulala vizuri eh? Mambo ya hatari unacheka Kasugu, usikimbie ndugu yangu.
Wananchi, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station, niko fire, niko moto, niko moto kweli kweli. Namshukuru sana Mungu wangu, namshukuru sana. Mambo shega, mambo dangache, mambo mukile kama unavyoona. Nimelizika na football. Ngao ya hisani, target ilikuwa tuangalie kikosi chetu. Ufunguzi wa ligi ndio umeanza. Tunaangalia ligi inakwenda wapi na natakiwa tuwe na timu aina gani. Kama mimi nimeshukuru, nimelizika na kikosi changu. Na ndio maana kumbe mimi sikuelewa kwa nini Azam wameamua kutaka kuleta VAR, Video Assistant Referee. Leo tumeona. Ingekuwepo VAR leo shughuli tayari shambatana na mvua. Kwa kweli mimi kama mimi nimefarijika, nimefurahi, usajili mzuri, timu imecheza vizuri.
Ndio.
Sina mchezaji wa aina yoyote nitakayemlaumu. Nimelizika na ndio football jinsi ilivyo. Goli ubaya ubwela na goli tulilofungwa ni la offside na tumenyimwa penalti Shairi bin Zairi. Hilo halina ubishi wala mjadala. Mimi mzee wa mipasi milioni nasema.
Kwa maana Young Africans ushindi wao siku ya leo ni mbeleko umehusika.
Mwamuzi kawabeba. Sio siri wala mwamuzi kawabeba kinoma noma. Kawabeba kinoma noma. Wote tumeona.
Ndio.
Vitu vingine havitaji hata kuumiza kichwa wala macho wala nini. Na ndio maana Azam akaamua kutaka kutuletea VAR kwa mambo kama usajili tuliofanya Simba Sports. Ukituwekea VAR
Watakufa.
Nani anapata goli la offside? Kwanza lile beki lenyewe.
Ndio.
Ulifungi mpaka goli la offside. Sasa unategemea nini?
Wazee walichemka wale.
Ali Pasland Chemalon pamoja na mwenzake Kalmao Chamo, Kalabu Chamo.
Walikuwa na meza ulimi.
Unaona uchezaji wao. Wana quality ya juu, wana uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Dibla
Fernandez.
Dibla ambaye wengine kila mtu anampa jina lake, lakini namuita Diblo Fernandez Mavambo.
Ndio.
AKA Alipaguti. Uchezaji wake tumeona alipotoka yeye kidogo katuonyesha wana Simba ni mchezaji wa aina gani. Tumeanza ligi chonde chonde. Zile VAR zifungwe kweli walivyotuambia zikafungwe tuzione. Kwa timu tuliokuwa nayo na quality tuliokuwa nayo ni kubwa sana. Mimi napenda sana kuhesabu mipasi dadangu. Napenda sana mipasi.
Leo mipasi mingapi imepigwa kwa upande wa Simba?
Leo pasi zilikuwa milioni 989.
989.
Ura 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 ura.
89.
Cha kuongezea.
Kibu Denis ameingia kipindi cha pili. Vipi umemwonaje? Hakuwa sehemu ya timu kule Misri.
Amecheza lakini sio kama kivile, na hii pre-season kidogo ile kutokuwepo kwake kidogo naye kama ilikuwa imekosi hakuwa kwenye mfumo ile kisasa, lakini mchezaji mzuri.
Ndio.
Kwa nguvu zake Mungu naona kabisa, na kwa mwalimu tuliokuwa naye, mwalimu mkubwa Fadlu Davids, unaona kabisa uwezo wake, quality ya juu. Kwa sisi wana Simba hatukutegemea kama timu yetu leo itacheza mpira mkubwa mkubwa kiasi hichi. Tumetoka tumefurahi. Hao waliopata goli la offside kushangilia, wengine wanaona aibu, lakini sisi pamoja wao wametufunga ile goli la offside, tunashangilia, tumelizika na timu yetu. Miaka miwili mitatu tumeona timu yetu ilivyokuwa inacheza. Ilikuwa inacheza kikawaida sana, lakini kwa usajili wafanya mwekezaji wetu, kwa kweli mimi namshukuru sana, ametufanyia usajili mkubwa sana.
Sana.
Ziko timu zitazalilika kisawa sawa na kama mashindano ya kimataifa. Kwa mfano kama leo tumecheza na timu ambayo ndio itacheza klabu bingwa.
Ndio.
Timu itakayecheza Na sisi tunacheza
Klabu bingwa.
Shirikisho.
Sasa leo ndo taangalia wa kucheza klabu bingwa nani, shirikisho nani.
Ndio.
Kwa maana hiyo Yanga hana hadhi ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Ana wazee wote wale
Ziara ile jamani.
Huko sijakwambia hivyo. Huko sijaongea.
VAR kule zimejaa kule VAR.
Yanga walikuwa bora maeneo gani zaidi leo?
Maeneo ya mwamuzi ndo alikuwa bora.
Hakuna sehemu. Mwamuzi tu.
Haya mengine alikuwa ya kawaida kisana. Kazi ilikuwa namba 5 na umri. Leo ilikuwa hatari. Hiyo hapo tukimbizane hatari leo.
Max Nzengeli anapeleka maumivu kwa wanasimba.
Baada ya kwenda hivi kurudi ndio hivyo.
Sasa ndio offside yenyewe.
Asante referee, ndio maisha ya football, lakini awali wote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama, tumefungwa goli moja, ndio football.
Ndio football.
Na sisi hatumlaumu mtu yoyote kwenye timu yetu.
Mnaelekea sasa kwenda kucheza na Coastal Union kama washindi watatu.
Ndio tutaua sasa.
Coastal Union bora wasije kabisa uwanjani. Tuna hasira, Simba tayari kashajeruhiwa.
Ndio.
Kule na Azam nasikia kashakula 5. Na hivi sakata lake na Alame Kilawi jinsi alivyotukorofisha, tutampiga hata 15. Tuna hasira.
Ni tawi lake ile tutaua.
Kauli hiyo unaitolea wapi mzee wa mipasi?
Timu nayo ya kupambana, lakini nayo waamuzi nayo wawe makini. Mwekezaji wetu kasajili timu yenye uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Wachezeshe fair.